Korea Kusini imewaonya wakazi wanaoishi karibu na mpaka na Korea Kaskazini kuwa makini baada ya kuishutumu serikali ya Korea Kaskazini kwa kutuma maputo yaliyobeba kile kinachoonekana kuwa ni taka na kinyesi katika eneo la jirani yake. Picha zilizotolewa na jeshi la Korea Kusini Jumatano zimeonyesha maputo yaliyovimba yakiwa na mifuko ya plastiki iliyofungwa. Picha zingine zilionyesha taka zikiwa zimezagaa karibu na maputo yaliyoporomoka na neno kinyesi likiwa limeandikwa kwenye mfuko katika moja ya picha hizo. Hadi Jumatano, zaidi ya maputo 150 yalikuwa yameonekana kwa mujibu wa shirika la habari la Yonhap. Baadhi yalikuwa yametua ardhini huku mengine yakiwa bado angani, shirika hilo liliongeza likinukuu chanzo cha jeshi la Korea Kusini. Baadhi ya maputo hayo yalikuwa yamesafiri umbali mrefu yakifikia mpaka jimbo la kusini mashariki la Gyeongsang, jeshi limesema. Jeshi la Korea Kusini lilianza kugundua idadi kubwa maputo yanayotoka kaskazini kuanzia Jumanne usiku. Serikali za mitaa pia zilituma ujumbe kwa wakazi wa mikoa ya kaskazini ya Gyeonggi na Gangwon kuwaonya kuhusu vitu visivyojulikana na kuwataka kuepuka shughuli za nje. Hatua hiyo, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la Korea Kaskazini KCNA, ilikuwa ni kujibu wanaharakati wa Korea Kusini ambao mara nyingi hutuma vifaa kwenda kaskazini, ikiwa ni pamoja na vijikaratasi vya propaganda, chakula, dawa, redio na vijiti vya USB vyenye habari za Korea Kusini pamoja na tamthilia za televisheni, vyote vilikuwa vimepigwa marufuku katika utawala wa Korea Kaskazini. Wanaharakati nchini Korea Kusini, wakiwemo wakimbizi kutokea Korea Kaskazini, wamekuwa wakituma vifaa hivyo kupitia maputo, ndege zisizo na rubani na chupa zinazoelea mtoni, hata baada ya bunge la Korea Kusini kupiga marufuku vitendo hivyo mwaka 2020. Kutawanya vijikaratasi kwa kutumia maputo ni uchokozi hatari unaoweza kutumika kwa madhumuni maalum ya kijeshi, alisema Kim Kan-il, naibu waziri wa ulinzi wa kitaifa wa Korea Kaskazini, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali KCN Jumapili. Aliishutumu Korea Kusini kwa kutumia vita vya kisaikolojia kwa kutawanya mambo mbalimbali machafu karibu na maeneo ya mpakani, akitangaza kuwa Kaskazini ingechukua hatua za kulipiza kisasi. Kim pia alikemea mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini ambayo yameongezeka katika miaka hivi karibuni, huku mvutano ukiwa umeongezeka katika peninsula ya Korea. Sheria ya mwaka 2020 iliyopiga marufuku kutuma vijikaratasi pia ilizuia matangazo ya propaganda kwa kutumia vipaza sauti ambayo jeshi la Korea Kusini liliwahi kuyatumia kama sehemu ya vita vya kisaikolojia dhidi ya Kaskazini hadi ilipoondoa vifaa hivyo kufuatia mkutano wa kilele cha mwaka 2018 kati ya Korea mbili. Mapema mwezi huu, shirika la Fighters for a Free North Korea lilisema katika taarifa yake kuwa lilituma maputo 20 kuelekea Korea Kaskazini yakiwa na vijikaratasi 300,000 vilivyomshutumu Kim Jong-un pamoja na vijiti vya USB 2000 vyenye muziki wa K-pop na video za muziki.
Get in the know, come on and get